Shukran Michael Mwandiga kutoka Mombasa. Chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta kumekuwa na ongezeko la mizigo inayosafirishwa kupitia reli ya kisasa ya SGR yapata miaka 5 tangu kuanzishwa kwa huduma hiyo. Tangu uzinduzi wake mwezi Januari mwaka 2018, usafirishaji mizigo kupitia treni za Madaraka Express umechangia pakubwa maendeleo na pia ukuaji wa uchumi wa taifa hili na kupunguza misongamano kwenye bandari ya Mombasa, kupunguza kwa muda wa kusafirisha mizigo na pia kuboresha usalama wa mizigo. Ufanisi huu katika usafirishaji mizigo kupitia treni za Madaraka Express umetokana na juhudi za ushirikiano kati ya taasisi muhimu serikalini ikiwemo Halmashauri ya Usimamizi wa Bandari za Kenya KPA na pia Halmashauri ya Ukusanyaji Ushuru humu nchini KRA, na hivyo kurahisisha huduma za upakiaji na uwasilishaji mizigo kwenye vituo vya makasha vya Nairobi na Naivasha. Tazama.
Tunafurahia maendeleo tunayoyaona kwa uchukuzi.
Katika miaka ya awali, usafirishaji wa mizigo nchini ulikumbwa na changamoto kadhaa. Kando na muda wa uchukuzi wa mizigo kuwa mwingi mno, utumizi wa malori ulisababisha uharibifu mkubwa wa barabara. Bandarini kulikuwa na misongamano, kwani muda wa kupakua na kuondoa shehena ulikuwa mwingi. Mwaka 2017 uliashiria mwamko mpya baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua reli ya kisasa almaarufu SGR.
This railway is not just for us. It is for the many, many generations that will come long after we are gone.
From the month of December to date, we have been doing an average of 11, 12 trains. And our focus is to do 6.5 to 7 million tons.
Reli hiyo inayounganisha miji ya Mombasa, Nairobi na Naivasha imewapa wadau katika sekta ya uchukuzi afueni.
We're now doing approximately 90% of our cargo all on SGR. And when I talk about 90% of our cargo, I'm also including the transit cargo that we are now moving also into the hinterlands. So I would say anywhere in the region of about 900 containers a month is what now we are moving on SGR.
Idadi ya mizigo inayosafirishwa imeongezeka na tatizo la msongamano bandarini limezikwa kwenye kaburi la sahau.
And this is what we want our customers to see, the difference of using the SGR vis-a-vis the road transport. The double stack is able to deliver over 152 TEUs at a go.
Ndoto hii imeafikiwa baada ya serikali kujenga bandari kavu Nairobi na Naivasha ambazo zina uwezo wa kuhifadhi maelfu ya shehena.
Initially, we were handling about 30,000 TEUs annually, but currently our handling capacity is about 400 TEUs annually.
Uchukuzi wa mizigo kupitia SGR umeshughulikia vilivyo mahitaji ya wateja wa humo nchini na wale wa kanda ya Afrika Mashariki na Kati na kupiga jeki ajenda ya maendeleo ya Rais Uhuru Kenyatta.
And the foundation that we lay today that will help lead us in to an industrialization chapter, and all this being made possible by the investments that we have made in rail to reduce the cost of moving goods.